Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna somo linalosema wakati wake ni sahihi. Je, ni wakati gani ambao ni sahihi? Na kitabu chetu tutasoma kutoka Petro wa pili 3 mstari wa 9. Inasema hivi: Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Biblia inazungumzia kuhusu watu fulani wanaoidharau na kuidhihaki kweli. Siku za mwisho watakuja watu wenye kudhihaki, wafanyao kila baya wawezalo kuwaza nalo na kuicheka iliyo kweli. Tunapata hiyo katika kitabu cha Petro wa kwanza 3 mstari wa 3. Kwa mfano, Biblia inasema hivi: wanauliza kwa dhihaka, Yesu aliahidi kurudi. Tumekuwa tukisikia hivyo tangu vizazi kwa vizazi. Yuko wapi? Hatawahi kuja. Au ni maswali mpaka hii leo watu huwa wanauliza. Wanashindwa kutambua kwamba hesabu ya Mungu juu ya wakati si kama zetu sisi wanadamu. Chukua Petro 3 mstari wa 8. Kwa mfano, Petro anatukumbusha tusisahau ukweli mmoja muhimu. Lakini wapenzi, msisahau neno hilo moja, ya kwamba siku moja kwa Bwana ni kama miaka 1000 na miaka 1000 kama siku moja. Mungu anawasilisha ujumbe kwako kwa njia fulani na kisha kuurudia kinyume chake. Anasisitiza tu kwamba hizi sio taarifa, ujumbe wa mihemuko tu au taarifa za jumla jumla. Anachoonesha ni kwamba katika lugha ya kinabii siku moja inaweza kuwakilisha miaka 1000 na miaka 1000 kuwa kama siku moja. Sababu ya Yesu kutokuja si kwamba Mungu anakawia au kwamba alisahau kama alisema Yesu angekuja. Badala yake, yeye ni mvumilivu. Mungu huyu tunayemwabudu ni Mungu ambaye ni mvumilivu. Haleluya, asante Yesu. Hataki mtu yoyote apotee, bali anataka kila mtu afikirie toba, jinsi Bwana alivyo na neema. Haleluya. Petro wa pili 3 mstari wa 15 anasisitiza zaidi hili, inasema kwa ajili yetu sisi kuhesabu kujua kwamba uvumilivu, subira kwa Bwana wetu ni kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Haleluya. Kuchelewa kumefungamana moja kwa moja na nia ya Mungu ya wokovu. Kila dakika inayongoja ni fursa nyingine kwa mtu kumgeukia na kuokolewa. Haleluya. Ufahamu huu unapaswa kuchochea mioyo yetu, mimi na wewe, kuisambaza Injili kwa uharaka, ukijua kwamba wakati wa Mungu ndiyo sahihi na subira yake ni kuonesha upendo wake. Haleluya. Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye ni mvumilivu. Hataki hata mtu mmoja apotee. Anataka kila mtu asiangamie, ampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya. Tutasoma hii sala pamoja, naomba unifuate baada yangu mimi. Baba mpendwa, asante kwa subira yako ili kuwapa watu ulimwengu kote fursa ya kuokolewa. Haleluya. Na kupata ujuzi wa ukweli kama ilivyo katika Injili. Ninaomba ujumbe wa Injili uendelee bila kizuizi na wokovu uenee katika kila kona ya dunia bila kuzuiliwa kuliko ambayo ilishawahi kutokea mpaka hesabu kamili ya mataifa ije kwa Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Tumejifunza kwamba wakati wa Mungu ni sahihi. Mungu ni mvumilivu.
Na tusiwe watu ambao tunaidhihaki kweli. Neno la Mungu ni kweli, alichokisema kitakwenda kutokea. Haleluya. Tutaonana tena wiki ijayo na Rhapsody ya Uhakika. Asante.